Dozen Selection.
Tukiwa kitaani Dozen Selection tumekutana na Hamadai, tuko kitaa cha Kinondoni right now, au sio? Hamadai ni moja kati ya vocalist ambao wanategemewa sana kwenye kundi la TheMafik na anafanya vizuri pia mpaka right now. Najenaje bro?
Kama kawa, kama kawa.
Fresh.
Kabisa kabisa.
Juzi kati tumeona mmefanya tour kubwa sana nje, au sio? Eh? Ilikuwa ni tour ya nini? Mlichukuliwa kwenda kufanya show au nyewe wenyewe mliorganize tour?
Dai bana, lengo lilikuwa sio show. Kwa sababu kwanza tulikuwa tuna hofu tunaenda sehemu za watu, hatuna uhakika kama kazi zetu kule zimefika vile ambavyo inapaswa kufika. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu tuseme sasa tunaandaa kwenda kufanya tour ya show. Lakini sisi kwetu tulichukulia kama ni sehemu fulani ya mapumziko kwetu. Kwa sababu tumefanya kazi mfululizo sisi. Lakini japokuwa tumepumzika pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kile ni kipimo tosha cha sisi kwamba tumefanya kazi kwa mfululizo, kuachia back to back ngoma, na pia isitoshe sisi ni kila siku ni siku yetu ya kazi, kwa sababu sisi tunapenda sana mziki wa live. Kwa hiyo hatuachi kufanya mazoezi kila siku na vyombo. Umeona bana? Na vimeo vimeo vya hapa na pale vimetufanya kwamba ngoja tujipe hata muda kidogo wa kupumzika. Lakini katika mapumziko yetu tukasema sisi wenyewe bana tujichangishe ama tujiwekee fungu fulani ambalo linaweza likafanya tu survive. Basi tukashangaa shangaa miji ya watu. Lakini kwa bahati nzuri kule ambapo tumeenda watu kumbe walikuwa wanahitaji sisi hata kufika kule, kwa sababu kuna Watanzania kule. Umeona, kuna Watanzania, kuna Wakenya, kuna watu wa nchi mbalimbali ambazo zinaongea Kiswahili. Umeona bana? Kwa hiyo ikatokea urahisi sisi kuona kwamba kuna watu ambao, kuna Waswahili wenzetu kule ambao wanahitaji ladha ambazo za Kiswahili hawazipatagi sana mara kwa mara. Kwa sisi kwenda vile, japokuwa tumeenda kwa matembezi yetu, ila ikawa ni bahati nzuri kwao kuona na mapromota wa kule wakapata taarifa kwamba TheMafik wapo, basi wakawa wanaandaa at least vile vitu vyao ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kule, wakawa na sisi wanatu add. Haikuwa official hiyo kwetu, lakini ilikuwa ni mialiko ambayo tunaipata kwa baadhi ya Watanzania wenzetu ama Waafrika wenzetu kule. Tulikuwa tunaenda na tumefumua kweli sehemu tofauti tofauti, na mapokezi kweli tumeona kweli, tukasema next time sasa tutarudi kikazi zaidi. Ya hii tumekuja kutembea, lakini tumeona kweli mna mapokezi yake. Japokuwa tumekuja kikazi, lakini tulipata fursa ya kutembelea Africa Film Festival ambayo inafanyika Brussels kila mwaka. Tumetembelea, tulikuwa kama wageni waalikwa, lakini tukapata nafasi ya kuperform. Basi.
Okay, umesema mmejichanga kidogo alafu mkaenda nje kwa sababu ya kupumzika na kufanya michakato mingine, au sio? Hiyo ina sound kwamba mko nje ya management kabisa na hamna management kwa sasa.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Unajua hata mzazi anapoona mtoto wake amekua, anampa fursa ama uhuru wa kufanya kitu ambacho kama mtoto na yeye atakifanya kwa nguvu yake, namna gani ambavyo amemwamini na kisiwe tu, kisitoke nje tu ya mipaka. Sisi uongozi umetuamini na kuona kwamba kama vijana tunaweza tukafanya kitu kwa kujiridhisha sisi nafsi zetu wenyewe, na tumeona kwamba sisi tukiambia management ama uongozi kwamba tunataka tufanye hivi au tunataka mapumziko yetu twende labda mahali tukachill, imetoa ruksa, lakini nayo inataka kuona kwamba mnaweza kuthubutu kufanya kitu hicho. Hata sisi tukisema tuangalie mnaweza kufanya, siku sisi hatupo, mtajishikilia vipi? Mtawezaje kuungana kufanya kitu ambacho labda mmekiweka ama mmekiwaza alafu mkakifanyia maamuzi? Mnaweza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa imetupa kama sisi kujionyesha kwamba hii ni jambo letu binafsi. Yaani yalipo ndani ya kusema kwamba uongozi inajali sisi tunachia ngoma lini, tunafanya video wapi, tunaachia lini wimbo, sio umeelewa vizuri? Lakini vitu vingine vya sisi starehe zetu wenyewe, hizo ni starehe zetu wenyewe ambazo tulisema, yani sasa hapa niseme nina hela nataka nikale chips yai, siwezi nikaenda management kwa jamani, vipi mnaniruhusu nile kiepe? Kwa hiyo ni zile ni Starehe zetu wenyewe, ndio maana tukasema tumejichanga. Ina maana hata tulio support ni ndogo sana kwenye uongozi kuliko sisi wenyewe tuli maamuzi yetu kwamba tuweke ni bajeti hii twende tukatembee.
Maswala mwisho kabisa kuhusiana na zile tetesi za Kings Empire na nini na nini here and there, hebu tunyoshee maelezo.
King Empire ipo na itaendelea kuwepo, na hivi karibuni tunaenda kutoa majibu yote siku mbili hizi zijazo, kwa sababu tuna jambo letu kubwa kama nilivyokuambia tunaliachia hapo karibuni. Sitaji tarehe sana kwa sababu dunia hii ina mambo mengi. Unaweza kusikia kesho mtu amefariki. Umeona bana, tukachange ratiba. Sasa sisi hatutaki leo tutaje hiki, kesho tutaje hiki. Kwa hiyo tutataja hivi karibuni ratiba ya lini tuna drop na press conference ambayo tutaifanya itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tutatoa pale majibu kwa waandishi wa habari, watajua nini kinaendelea kuhusu TheMafik na King Empire. Lakini kwa haraka haraka tu nikupe kwamba TheMafik ndo King Empire na King Empire ndo TheMafik. Ukitaka kujua mengi zaidi ya hilo, basi utatafuta kwa muda wako TheMafik kwa ujumla, utauliza hilo swali.
Okay, hii ni interview ya kwanza Dozen Selection tangu umekuwa dingi, yani umekuwa baba, au sio? Unajisikiaje kuwa baba na kuna vitu gani ambavyo umevitemana navyo kabisa tangu umekuwa baba?
Bana, najisikia poa sana kwa sababu sijawahi ku experience maisha ya kuwa na mtoto. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo nilipopata mtoto nikamshukuru Mungu cha kwanza. Pia ni kwa sababu mimi napenda watoto. Mimi ni mpenzi wa watoto. Yaani nikiona mshikaji wangu ama ndugu yangu yote ana kamtoto chake kadogo, yaani mimi huwaga hata anaweza akaniachia nikazurura nacho masaa 5 6, akarudi mwenyewe akashangaa kwamba dogo janja, lakini nimeweza kumudu nikafanya kila kitu awe sawa na nini. Napenda sana watoto. Kwa hiyo nilivyompata wa kwangu mwenyewe nikashukuru Mungu na nikajiona sasa kwamba naweza kuwa baba bora.
Wanasema haujamweka wazi mama wa mtoto ni kwa sababu yani unahofia ama inakuwaje?
Hamna, unajua kuna personal ambayo mimi ni jina langu la uhalisia niliopewa na wazazi wangu naitwa Hamadi. Umeona bana? Lakini jina langu la kutafutia maisha yangu, la kutafutia ugali naitwa Hamadai. Kwa hiyo tusichanganye kati ya Hamadai na Hamadi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maisha ya Hamadi yawe ya Hamadi, Hamadai yabaki kuwa Hamadai. Kwa hiyo sometime unaweka kitu sio kwa sababu kila maisha yako ya personal mtu aweze kuyajua. Yaani unachanganya watu kwa sababu watu wanataka kusikia mimi muziki wangu mzuri, watu wanataka kusikia naenda wapi, nafanya nini. Yaani wanataka kuona maisha ya Hamadai yapoje. Lakini sijawahi kumficha. Yes, ila sijasema kwamba ndo kama matangazo ya kifo kwamba kila sehemu unapoenda bango huyu hapa. Hapana.
Kuna sentence moja sijui kama utakubaliana nayo. Washikaji wanasema kwamba TheMafik imeyumba sana sasa hivi. Ni kweli ama si kweli?
Hapana, TheMafik haijayumba. Ndio kile nilichokuwa nakwambia kwamba tulipumzika kama miezi mitatu. Yaani tu chill kwamba tuwaze mawazo mapya, tufungue kurasa mpya ya sisi tunaingiaje sasa, tunakujaje kivingine kwa mashabiki zetu kuwapa burudani ambayo watatosheka nayo. Kwa hiyo this time ndo muda ambao naweza nikakwambia kwamba kaa tayari na usicheze mbali na page ya TheMafik kuona balaa linalotokea. Hii ni interview ya kwanza naweza nikasema ya Dozen Selection, lakini interview hii inakutangazia wewe kwamba ukiona tena nimekutana na mic hii, basi ujue nazungumzia ngoma ambayo tunaenda kuiachia hivi karibuni. Kesho kutwa tu hapo.
Kuna ngoma ambayo umeisambaza kwenye mitandao ya kijamii, mimi mwenyewe ulinitumia, au sio? Ile ngoma ni ya nini? Mmetoa kama mmeirelease kama official release ama ilikuwaje?
Ile ni sijui nisemeje. Yaani kama msosi, umeelewa vizuri, basi zile ni bites bites ambazo kama ukienda sehemu ambayo umealikwa labda lunch, umeelewa vizuri, kabla ya kupiga menu basi kuna vile vi bites bites ambavyo sasa ile nilotuma ambayo watu wameipata, naweza nikasema hivi siku mbili hizi, ile ni bites tu.
Okay.
Hamadai, sasa hivi unaangaliwa sana kwenye kundi la The Mafik, au sio? Kuna jamaa alisema tukikutana na wewe tukuulize vipi mko mna ukaribu wote na washikaji wa THT?
THT mimi ni familia yangu. Kwa hiyo usizungumzie ukaribu, yani ile ni family. Kwa hiyo sijui niseme family. Kwa family haiwezi yani wewe huwezi kukimbia familia.
Na wa mwisho kwenda THT ilikuwa lini?
Dai bana, kiukweli nisiwe muongo, tangia mzee alivyotuondoka imekuwa sijakanyaga kwa sababu ya tetesi za hapa na pale kwamba labda nasikia imehamishwa, umeona bana, wanatafuta namna wahamishe makazi mengine ya ofisi. Kwa hiyo nipo katika kusikilizia wapi ambapo ndio makao sasa maalum ya vijana wa THT, ili na mimi niende nikatoe baraka zangu kwa vijana ambao nitawakuta hapo wapya ama wa zamani.
Sasa kama ni familia, mbona huna taarifa za familia yako bro?
Nimesema familia ni kwamba chochote kinachotokea, ndio maana nikakupa kwamba zipo dondoo ambazo kuna mahali ambapo inatafutwa ya kuweka kambi mpya. Hiyo pia nimepata taarifa hiyo, yani kudhihirisha kwamba mimi ni mwanafamilia. Sio lazima nijue vitu vingi, ila hata vile vichache nitavipata, iwe kupitia njia ya simu, iwe kupitia mitandao yoyote, nitapata tu taarifa kwa sababu yeah,
Mlipromise kama The Mafik kuna albamu mpya. Hili ni swali la mwisho kabisa kwamba albamu mpya inatoka na itakuwa kali na nini, kipindi cha nyuma kidogo. Albamu ilifia wapi bro?
ipo maandalizi. Kwa hiyo tumefikiria kwamba Watanzania hawajatushiba bado kupata ile burudani ya ngoma baada ya ngoma. Kwa hiyo baada ya wakishatosheka katika hizo kazi ambazo tunaachia hizi siku hapa karibuni, tutawatangazia lini tuna drop album yetu.